Ushindi ndio huu hapa, umefika nyumbani sasa Arusha kutokea Dar es Salaam.
Tulifurahi mno jamani, tucheze. Yaani ni uhakika kabisa, haina longo longo. PMBet ni yenyewe.
Ni www.pmbet.co.tz.
Ya kwanza tutakurudisha Mungu shukrani kwa uwezo wa kusafiri vyema kutoka Dar es Salaam na kufika hapa Manyara mjini Babati kwa mechi letu la nusu fainali dhidi ya Simba. Of course, kwa sasa hivi tukiangalia mechi ambayo tumetoka ni ligi ambayo malengo yetu kama club tumeafikia pale, ila sasa hivi tunakuja katika CRDB Cup ambao lengo letu ni kutua ubingwa wa kombe hili. Of course ni semi final, na semi final kuwa nataka kupongeza wachezaji wangu katika kufika hii stage kwa sababu ni tiketi moja kuingia katika finali. So matayarisho yetu na mawazo yetu yako katika kuweza ku go through katika finali. Hayo ndo mambo na maandalizi na mawazo yetu ambayo yako kulingana na jinsi ambavyo timu langu linacheza kwa mechi tangu msimu wa pili, yani second leg, na katika zile mechi ambazo zimepita za CRDB Cup tumeimpose mechi letu kwa mpinzani wetu, na expect the same kutoka kwa wachezaji wangu, kwa sababu saizi in terms of kimbinu, confidence ya wachezaji wangu na in terms of vile tunataka kucheza mchezo wetu kama Singida Black Stars, ndio expectation yangu kwa mechi ya kesho. So hayo ndio ile attributes ambayo nakuja nayo kama kocha katika mechi ya kesho. Of course, kwa sasa hivi tuko na some players, of course tumetoka kwa very intense game ya league match. Nafikiria tu unaweza kazungumza kwa ufupi sana, sivyo? Unajua football inafaa usome mechi, unafaa uread the game, so hiyo ni reality. Na nafikiria kutoka kwa mechi yetu ambayo tunataka kucheza, kila mtu anaweza read the game kwa njia lolote na kulitafsiri kwa njia ambayo yeye mwenyewe na kulingana na mvuto wake anaweza ufanya. Sawa? So ni ku read the game. Sasa kuna ile analysis. So analysis ni reality ambayo hata ugeuze kiasi gani itasalia pale, sivyo? So mimi kama kocha reality yangu ni, na napiga rallying call kwa wachezaji wangu, hakuna tunakuja katika mechi hili tukijua tunataka ubingwa kama Singida Black Stars. Sometimes I matter which team ni kubwa au team ni ndogo, hiyo inapitwa na wakati kwa sababu tunaongea historia, lakini history lazima ucreate every time. Sasa wachezaji wangu wa Singida ambao sisi kama team tuko na destiny yetu ya kufata, either kama si timu ndogo au timu kubwa, lakini tuna destiny kwa sababu CRDB Federation Cup inatupea nafasi ya kupush katika finali na kupata ile ubingwa wa hili taji, kwa sababu sisi kama Singida Black Stars investment ambayo tunaweka ni kwa sababu tunataka cabinet zetu zikuwe na trophy. So rallying call yangu itakuwa simple. Naongelea upande wangu, sitataka kuwa na any excuse, sitataka kuwa na situation yote la kiwanja ati mbinu si mbinu la ufundi ama nini, no, ni outcome ya mechi ndio natazama sasa hivi. So liwe liwale kwa lile situation, nataka nikimaliza mechi kesho kuwa sitakuwa na jambo lolote la kuziongelezea. Mambo mengine yanaweza fanyika, sivyo? Lakini ujue katika football kuna ile 17 laws of the game. So sometimes naweza kasema sasa hivi nimechukua tahadhari zote mpaka kama itakuwa ita include kumark hizi 17 rules za game, nitafanya marking kama coach. So hii ndio reality yangu ambayo tunakuja katika mechi ya kesho. I think kwangu si mechi ngumu ukiangalia, kwa sababu mimi mwenyewe kama kocha nimekuwa katika World Cup qualifiers, nimekuwa katika Nations Cup, nimekuwa katika Champions League na club tofauti, nimekuwa katika CAF Confederation Cups. So environment kama ile mechi la Simba ama mechi lote ngumu ndio sasa ma environment zangu yale, kwa sababu hata ukiangalia sasa nataka kushukuru sana Singida team kwa ujumla, kwa sababu wameweza kubakisha ile status yangu kuweza kucompete katika level ya CAF ambayo tunaangalia tarajia hapa mbele. Kitu muhimu ambayo tunakuja nayo na ni rallying call. Nimesema kuna ile reading of the game, kusoma mechi kama team, sisi kama team. Kitu ambalo nataka tunakuja nayo kesho ni tuende kucheza hili mechi, tusije tukakuwa na excuse ama tupeane nafasi ya kuongea mechi moja kwa muda mrefu. Hapana, tutacheza mechi kesho jinsi ambavyo inapaswa na kulimaliza katika ile dakika. Kama itakuwa 100 sawa, kama itakuwa 120 tuyamalizie pale.
Hayo ndio yale attributes tunaleta, lakini katika uwezo wa mechi kwa ngumu, ndugu yangu, I'm sorry, see not for me.
Waandishi wenzangu, kama
Of course, si kama Singida jambo ambalo tumezifunza, mechi zetu si ngumu kwa sababu ukiangalia sasa hivi kuna ile muundo ambao tunacheza kama team, na ukiangalia investment ambayo tunaweka kama club, na ukiangalia pia kuna legacy project ambayo imefanyika msimu huu wa kuweza kuzindua uwanja wetu, inamaanisha kuwa sisi ni a serious club na inanipa mazingira bora zaidi kama coach kuweza kujivunia kucoach Singida Black Stars wakati huu. Na kitu muhimu ambalo naweza kuambia katika football, kwa mimi nimekuwa over 24 years at the top level, siwezi kuwa na pressure kwa sababu ukiangalia sasa hivi Singida Black Stars na muundo na investment ambao wanaweka, wanafikia ile hali ambayo iko sasa hivi kuingia katika hii CAF Confederation Cup, na sasa hivi katika kucheza kesho kwenda katika finali, kwa sababu Singida azimio tuko nao ni kushinda mataji, lazima ufahamu haya. Ndio kwa maana nimesema sasa hivi huwezi sema Singida ni klabu kubwa ama Singida ni klabu ndogo. Jinsi ambavyo wewe mwenyewe utaanalyze Singida, sisi tunasema kuwa DNA ya Singida ama falsafa ya Singida ni kuanza kufuata yale mataji. So kitu muhimu ni sisi wenyewe kama club ku maintain ile investments ambazo tuko nazo na kupush very hard. Na mahali tumefikia ni tunaanza kuangalia outcome, yani matokeo ya mechi sasa hivi ndio tunatazama. So wewe utatazama maybe mchezaji wangu hakufunga bao, maybe hakupata penalty, maybe ile throw in alirusha vibaya, lakini hayo yote sasa tumeyatokea katika mawazo. Hatuyazungumzi, tunazungumzia mechi ukiisha. Tukipoteza tunataka tukubali sisi wenyewe tumepoteza tukaenda. Kama sasa hivi sisi tumeaccept na tumekuwa na tolerance. Ukiangalia katika vile ambayo Singida nidhamu ambayo tuko nayo, yani discipline ambayo tuko nayo katika mechi ni muhimu sana ukiangalia jinsi ambavyo tunajikari kama brand ya Singida. Na motivation yetu ni sasa hivi kama team, yale point tatu tukiyapata tunaambia Mungu asanti na tunasonga mbele. Tukiyakosa tunajitayarisha tena kusukuma zaidi. So kwangu pressure kama club kama Singida Black Stars na investment ambayo Singida inafanya, hakuna siku ya pressure.
Nafasi moja.
Katika football kuna kitu inasemangwa hakuna uvivu, sivyo? Na sasa hivi mahali tunacheza at the top level, na the best lazima wacheze na the best, sawa? So hakuna ugumu ambayo by the way, ukikuwa na kikosi ambayo haijaimarika zaidi, sisi kama makocha muda mwingi utapata kocha kuna ile kitu ambayo inasema anxiety katika mechi. Ukikuwa na kikosi ya wachezaji ambao hawako na ile tajriba ya kutosha katika level ambayo unacheza, sawa, unakuwa na ile anxiety, unakuwa na zile doubts. Lakini usajili ambao Singida Black Stars imefanya inakupea excitement, sawa? Mchezaji yote anacheza cheza wakati wowote pali popote na mpinzani yeyote. Hiyo ndio Singida Black Stars. So mimi kama kocha ni mimi mwenyewe kuweka ile chess yangu ama kucheza ile dice, naweza cast dice. Na ni kitu ambalo nataka kupea wachezaji wangu kongole zaidi. Na mara mingi nawaeleza hawa wachezaji wananifurahisha zaidi kwa sababu wanaelewana kwa jinsi ambavyo ile squad ambalo ndaleta katika kuface mpinzani wetu. So kwa sasa hivi mimi nafikiria kitu muhimu sana, sitaki kuongezea. Umeniuliza kuhusu mpinzani wangu, ugumu gani mimi na wachezaji wangu wakubwa wana face wachezaji wakubwa wa Simba, kwa sababu kama mchezaji wangu, nikupe example, striker wangu ana face defender wa Simba ambaye ni player mkubwa, sivyo? Ndio umeniuliza swali, so nakujibu. Jonathan Sowah, Elvis Rupia mara tatu ndani ya box ni red card kwa defenders watatu wa Simba. Red card. 3 players. So ubora ni striker ama ni defender. So sitaki kuyazungumza, sitaki kwenda kwa mwingine. So defender watatu nje, strikers wangu wawili bado ndani. So mimi nasema hivi kama Singida, rallying call sasa hivi mahali tumefikia kama Singida ni hatutalia siku nyingine kama zile 17 loss that kama hii inafaa penalty ama ina throw in ama hii ina corner, hayo hutaisikia tena kutoka Singida.